Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Yes, baada ya Profesa Jay kufunguka kupona kwake, mnajua Mange Kimambi alitia neno akiwa anamshukuru pia Mungu kwa ajili ya Profesa Jay, na watu wengi sana wakamwataki Mange kwa kile ambacho amekifanya. Sasa Mange akaona isiwe tabu, ikabidi afunguke mapya kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa Profesa Jay, na ili kuziondoa zile sintofahamu ambazo watu wameendelea kumwandama nazo wakidai alimdhalilisha sana Profesa Jay na alitabiri kifo chake na nini na nini. Ameongea mengi sana Mange. Sasa Mange kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa update ya kilichotokea kwa kusema Professor Jay is doing great, God is good. Update. Hivi mmeona, nimegundua comment nyingi mnanilaumu, mbona mimi sielewi? Kosa langu lilikuwa kuposti Professor Jay akiwa ICU, ama mlitaka nifanyeje? Wakati nilipokuwa nawaambia anaumwa sana yuko ICU kalazwa, mkawa mnaniita muongo. So nikawaletea evidence. Baada ya kuwaletea evidence mkaacha kuniita muongo, ila nikawa mtu mbaya. I just can't please people kwa kweli. Sijui mnatakaje, ila pia mkumbuke kuwa baada ya ile video ndo issue ya Profesa Jay ilipolipuka na michango mingi ikatolewa. Ile video kuachiwa kwenye app ilikuwa na positive impact nyingi zaidi ya negative impact. Ila kwa vile mna midomo basi ongeeni. Mkimaliza mkojoe mlale. Yes, nilikosea kuipost na nilishaomba msamaha kwa mkewe kupitia DM. Na mnaosema nilimsema Profesa Jay vibaya, naomba mnionyeshe sentensi moja tu ambayo nilimsema vibaya zaidi ya kwamba kila posti niliyokuwa nikiweka nilikuwa naishia kumuombea kwa Mwenyezi Mungu amponye. Ndivyo alivyoandika Mange Kimambi akiwa anajaribu kuwaelewesha waja, kwa sababu wengi wanamtukana kwenye comment section wakidai alimdhalilisha sana Profesa Jay na hatakiwi kabisa kumtakia heri kwa kipindi hiki ambacho amekuwa salama, kwa sababu hiyo ni kinyume na maadili. Anatakiwa kubaki na utu hata kidogo, cause baada ya kumdhalilisha kule hakutakiwa kabisa kuongea alichokiongea. Instead alitakiwa kuomba msamaha kwa sababu alimtabiria kifo, japo yeye mwenyewe Mange Kimambi amelikanusha hilo la kumtabiria kifo Profesa Jay, ya kudai hakuwahi kusema hivyo abadan, na watu wanamsingizia, huku akitaka watu walete ushahidi kama kweli alitoa kauli ya kwamba Profesa Jay anakufa any time soon. Maneno yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, na hata baada ya kujitetea watu bado wameendelea kumponda wakimsababishia aendelee pia kutokwa povu. Nasoma comment za waja kwenye mtandao wa Mange na pia nitasoma reply alizo reply Mange kwa uchache tu. Unasema ungejikausha tu, na kama hujaona si ulivujisha video zake akiwa ICU na kusema hawezi kupona. Mange akamjibu huyo kwa kusema hivi, mnaona raha kunizushia maneno eh? Video niliposti ila hayo maneno sijui mnayatoa kwenye makalio yenu. Kuna mwingine kile unachofanya kwa ajili ya kupata riziki ya kimaisha ni kibaya sana, yaani huna aibu hata kidogo, na bado unapata nguvu ya kumposti na kumtakia mema. Kweli wewe ni wa ajabu sana. Nasema na wewe uliye ni follow na kwenda kuyaona yale ninayoyaandika ya ajabu ni wa ajabu zaidi ya mimi ambaye ninayaposti. Comment ni nyingi ila sitoweza kuendelea nazo, naomba niishie hapo. Endelea kuichagua Magic World TV, subscribe, like, comment tafadhali, pia share, waalike wengine kwa wingi sana waje kujumuika na sisi hapa kwa pamoja, tuendelee kuyajua mengi yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii na kutakia siku njema na kwa heri.